Yes, bwana, mambo vipi? Kama ilivyo kawaida, kipindi chako kile kile pendwa cha Mapito, channel yako ile ile ya Bukko Media. Siku zote tumekuwa ni watu wa kukuletea story tofauti tofauti zinazohusu maisha ya watu ambao unatamani kuwafahamu, lakini pia na hata wale ambao huwafahamu lakini umetamani kujua lifestyle zao, mapito waliyokutana nayo kwenye maisha yao. Leo bwana, katika harakati zangu nimekutana na msanii wa Bongo Flava, BABBY MC wa B.O.B Clique. Leo tumekutana naye tukaamua kufanya naye kipindi ili tuweze kujua maisha yake kwa ujumla, story ya maisha yake kwa ujumla, kuanzia hajaanza game mpaka alipoanza kwenye game. So mimi sina mengi sana sana, tutamsikiliza yeye mwenyewe Babby kwenye maisha yake, amekutana na kipi, amepitia nini, lakini ni kipi ambacho kilifika mpaka akafika huko alikofika, yani kipi ambacho kilisababisha mpaka akakutana na hizo connection za mziki, zilitokea wapi? Hivyo ndio vitu ambavyo leo tunahitaji kuvifahamu kutoka kwake BABBY MC. Eh bwana, mambo vipi?
Yeah, nakuaje blood?
Eh bwana, poa kabisa.
Yes sir. What's up?
Sawa bwana, mimi kwanza cha kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe Babby.
True that.
Nimefurahi kukutana na wewe kwa sababu moja ya dream zangu pia ilikuwa ni kukutana na wewe tufanye kipindi kama ambavyo Mungu amebariki na tumekutana tena na tunafanya.
Amen.
Mimi cha kwanza nilikuwa natamani kujua jina lako kamili, wewe ni nani?
Jina langu mimi la kwenye cheti kabisa kuzaliwa naitwa Khalifa Khalfani Mkiwa.
Khalifa Khalfani Mkiwa.
Yeah, mimi ni mtoto wa Kiislamu, ndio jina langu hasa, lakini jina langu la kutafuta ugali naitwa BABBY MC, the Godson, Bad Boy. Yeah, na mengineyo ambayo Babylon B, Babylon ambayo walinipa watu kitambo. Yeah, kwa hiyo ndo tunaenda hivyo na mengine yamechukuliwa ndo. Yeah.
Babby, wengi wamekufahamu
Yeah.
ukiwa kwenye kundi la B.O.B, ndio watu wamekufahamia hapo. Lakini kiuasilia maisha yako ya huko nyuma ulikowahi kutokea watu hawajafahamu. Sasa mimi na wengine ambao hatufahamu, nilikuwa natamani tufahamu. Kwanza Babby, wewe ni umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Mwanza, hospitali moja inaitwa Bugando, ndo sehemu niliyozaliwa.
Wewe ni Msukuma?
Na mimi babangu ni Mnyamwezi, mtu wa Tabora, Igunga alikotokea dada Shishi.
Okay.
Na mamangu ni Msukuma, mtu wa Shinyanga, Maswa. Lakini katika pitapita, unajua katika haso zao ndo mimi nikawa nimezaliwa Mwanza.
Babby, nyie kwenu mko wangapi?
Sisi kwetu kuna wengine wametutoka, lakini kuna dadangu wa kwanza kabisa anaitwa Mariam Zaituni, may her soul rest in peace, alifariki. Alafu kuna dadangu mwingine anaitwa Harriet John Maduhu. Unasikia majina tofauti ya Uislamu na Ukristo hapo kidogo, kwa sababu labda nielezee. Mama ni Msabato Adventist na babangu ni Muislamu swala tano.
Okay. Okay.
Yeah, so ndo maana huku namuona huyu anaitwa Zaituni marehemu ambaye alifariki, huyu anaitwa Harriet John Madu. Alafu kuna dadangu ambaye yupo anaitwa Mariam. Alafu kuna mimi. Alafu kuna mdogo wangu mwingine ambaye ni anaitwa Keith wa kiume.
Anaitwa?
Anaitwa Keith. Yeah, yupo naye. Kwa hiyo tuliobaki sasa hivi ni watatu.
Kwa sasa hivi mmebaki watatu.
Yeah, wamefariki watatu na marehemu Ahmed.
Na kwa hiyo maana completely imekuwa sita.
Yes.
Imekuwa sita, watatu Mungu kawapenda zaidi, alafu mmebaki tena watatu.
Yeah. Yeah. Yeah, tumebaki watatu, tumebaki Mariam Halfani Mkiwa, nimebaki mimi Khalifa Halfani Mkiwa, amebaki na Keith Charles Kobong.
Okay.
Yeah.
Babby, umeniambia umezaliwa Bugando.
Yes sir.
Nataka kujua baada ya kuzaliwa na kukua na ukajielewa, elimu yako ya kwanza umesomea shule gani? Namaanisha primary.
Primary nilianza kwanza, nilisomea shule moja inaitwa Buziga Islamic, ipo Uganda.
Kwa ina maana primary wewe umesoma Uganda.
Yeah, nilianzia pale Buziga, then wazazi walipotengana nikaja nikasoma shule moja inaitwa Nyamagana Primary School, ipo Mwanza pale. Yes, nikasoma pale darasa la pili, la tatu, nilisoma pale la tatu na la nne. Nilivyotoka hapo migogoro ya kifamily tukawa nimekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaenda shule moja inaitwa Kijitonyama Primary School ambayo sasa hivi ni secondary school, ipo hapa Science hapa nje ya kwenda nani Kisiwani. Pale ndo nimesoma nikamaliza darasa 7 pale. Nimemaliza pale, mimi nilikuwa napenda sana basketball. Kwa hiyo yeah man, yeah, nilikuwa napenda sana basket na that time tulikuwa tuna kakangu mmoja anaitwa Leonard, ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Ah, wewe ni mtu wa NBA. That's good.
Alikuwa ndo alini inspire sana na mimi nilikuwa nampenda sana Allen Iverson. Kipindi hicho alikuwa anacheza sana And One. Kwa hiyo Makongo kulikuwa kuna nafasi za watoto wasiojiweza kusoma kwa kutumia michezo. Na
Kulikuwa kuna zile nafasi kwamba ukiwa na talent fulani na nini, kwa hiyo utasoma kupitia either football au basketball au netball hivyo.
kipindi hicho yeah, exactly.
Sawa.
Kipindi hicho Mwalimu Kipingu kama unamkumbuka,
Na Kipingu ni mtu maarufu.
maarufu sana. Yaani ni mtu mmoja, Mungu amweke kama bado yupo. So mimi pale nilipata chance kipindi hicho nipo mimi, yupo na Hashim Thabit.
Ina maana Hashim Thabit nao ulipiga naye kidogo.
Hasa Hashim Thabit alikuwa kusema ukweli kipindi kile, sio kwamba namdiss au ni nini, lakini Hashim Thabit alivyoenda state ndo alipata ule, alikuwa strong zaidi. Ila kipindi tupo huku wakati tunacheza pale first five alikuwa anzi.
Okay.
Yeah. First five.
Kwa hiyo ina maana Thabiti kama atabahatika kuona hii anajua kabisa kwamba
Kipindi hicho daladala zenyewe zilikuwa ice, tunatembea.
watu wanakalia bus and banner.
Yeah. Alafu kipindi hicho sasa tunatembea kuanzia pale Mwenge mpaka Makongo kwa mguu, ukikamatwa umepanda daladala fimbo. Kwa hiyo mkifika pale labda hata kwenye concert Hashim namuona ni the tallest guy, yani amekaa hadi zile ice alikuwa anaziwekea kiwiko hivi, yani kabisa mnapiga naye story. Yeah, alikuwa ni jamaa mmoja amazing sana. Nilipata nafasi ya kuishi naye kwenye maisha ya shule. Sasa tukacheza pale, baadaye ikaanzishwa shule inaitwa Tegeta. Walikuwa wanavaa suruali za kama sketi ya Jangwani ambayo ilikuwa ni yani tuseme ipo katika milolongo hizo hizo, wanafunzi walikuwa ni wengi, Makongo akashindwa kuwachukua wote nadhani, I don't know. Lakini sasa kule kuwa kuna chance nyingi za kusoma kuliko Makongo, kwa ushindani ni mwingi.
Okay. Okay.
Na that time hata Mheshimiwa Joketi ndio nimesoma naye, Mheshimiwa Thabit, Mheshimiwa Joketi tulikuwa naye Makongo. Then from there mimi sikumwambia mama, mimi nikakimbilia Tegeta, nikafanya trial. Walikuwa wanaweka first five watano watano, wanafanya trial, akiona mtu mkali unaandikwa jina. Nikabahatika kuingia Tegeta free kwa kikapu tu, basketball tu.
Kwa kikapu. Kwa kucheza basketball. Safi sana.
Kwa mimi nikaja nikamwambia mama, bwana, sasa hivi haina haja ya kuhangaika kunitafutia ada kwa sababu naye hali ni ngumu, mimi nitahustle huko. Which that time kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi kama cleaner kwenye ofisi moja inaitwa Siltel pale Science pale, kuna makao makuu ya Siltel. Mimi nilikuwa naenda usiku nasafisha pale, nafanya kama cleaner, napumzika kuanzia saa 9 usiku hadi saa 11 naamka naenda shule. Kwa hiyo pesa ya matumizi na mimi nikawa naipata pale. Na kipindi hicho sasa ndo hustle za muziki. Katika kwanza primary nilikuwa na dada mmoja anaitwa Tekla Kituli. Tekla sasa hivi ni moja ya mafiansi wa hawa mapacha.
Okay.
Na alikuwa ni mke wa Duke, producer Duke.
Duke huyu producer Duke
Yes, alikuwa ni mke wake. I don't know what's the story hapa in between, lakini ni mtu ambaye asijajua mpaka nao Tekla yupo na one of mapacha guys.
alikuwa au mpaka nao?
Kwa hiyo atakuwa aliseparate na Duke.
Okay.
Lakini Tekla naye nilisoma naye, tulikuwa tuna kundi letu la muziki kipindi hicho na msichana mmoja anaitwa Teddy Kalonga.
Teddy Kalonga.
Yes, sijui yuko wapi sasa hivi.
Bana wewe jamaa unaonekana umepitia pitia mambo mengi, umekutana na vitu vingi.
Hustle ni nyingi sana. Nikisema watu wananijua tu kwa nje tu, wanaona kajamaa fulani kana rap nini nini, lakini hawajui kwamba nimepitia wapi.
Ila watajua ndani katika
Yes, kupitia hapa Buko Media na kwa kipindi chao cha Mapito watapata kujua story nyingi.
kupitia hii Buko Media, you know. Yeah man. Yeah, mapito, hali ngumu, mateso nini. Yeah.
Baada ya pale
So nilipopata Tegeta nikasoma pale, nikawa nacheza kikapu. Kipindi hicho kuna mashindano ya sekondari, kipindi hicho wapo Jitegemee. Na kipindi hicho tukitoka hapo meeting point ni Posta Zero Brain. Si unajua? Yani lazima kipindi hicho lazima uende Posta yani.
Zero Brain hapo.
Yani usipoenda Posta we mshamba.
Kweli kipindi hicho Zero Brain ndo hatari kabisa.
Yani those brothers yani zima.
Wanyamwezi wote wa mjini lazima.
Wakina Kajala hawa, you know, wakina Richiwani, si unajua, yani back in the days ilikuwa fun. So tukawa maskani ni nacheza court jioni, Zero Brain Posta. Tukitoka Zero Brain ndo sometime tunaenda labda kukutana na washikaji, na mimi kipindi hicho nilikuwa sina ushikaji na Mr Blue wala Nyando, tulikuwa tunaishi mtaa mmoja, kwa sababu baada ya kupata sekondari kule tulikuwa tunakaa Kijitonyama kwa mangu mkubwa. Baadaye family problems na hivi na hivi tukawa tumejipata kidogo, unajua kipindi hicho mkipanga back in the days mnakuwa mmejipata. Tukawa tumepanga, lakini sisi tulikuwa tumepanga vyumba viwili vya kulala na corridor.
Sawa sawa.
Na yupo dada yangu marehemu Harriet kipindi hicho, yupo dada yangu Mariam, alafu yupo mama, umeona, alafu nipo mimi, alafu yupo na mdogo wangu Keith.
Okay.
Sasa mimi wa kiume nitalala vipi chumbani?
Kwa ina maana ukawa uko sebleni.
Mimi hata sebuleni kulala ni noma, kwa sababu ile pita pita, afu pale kuna corridor, unajua.
Movement zile.
Na sehemu tuliyopanga ni Mwananyamala pale kwa Manjunju, ile nyumba iko inaitwa ZK inauza luku.
Okay.
Sasa pale kuna movement, watu kupita, afu ofisi ipo kwa hapa na ni corridor. Kwa sasa mimi nikawa nalala kwa washikaji. Nalala mageto kwa washikaji, sometime nakuja home nini nakula msosi nini nini hivyo.
Kwa hiyo kawa home wewe unakuja unaoga, unabadilisha nguo, unakula chakula, baada ya hapo unarudi tena kwenye harakati.
Kwenye harakati zangu sasa kipindi hicho yaso zangu nilikuwa naokota siso. Nilikuwa naokota vyuma hivi siso hizi. Katika kuokota siso, Nyando yeye alikuwa jirani yangu. Mungu amlaze mahali pema mama yake, alikuwa mtu poa sana. Kipindi hicho mama yake Nyandu alikuwa anafanya business moja ya kuuza hizi bites.
Okay.
Umeona vitumbua nini nini. Sasa mimi Nyandu alikuwa ananiita John Kisomo, kwa sababu mimi nilikuwa lazima asubuhi naona na kibegi changu nini, socks nimepandisha mpaka juu, unajua mimi mkubwa alikuwa anafuatilia. Alikuwa ananiita John Kisomo, John Kisomo ndo jina la utani. Kipindi hicho Nando alikuwa na washikaji zake wawili walikuwa na kundi lao la kurap. Baadaye Nyando akawa kipindi hicho yupo na Dudu Baya, wakatoaga ile Kunguru Wafugiki.
Zamani sana.
Back in the days. Sasa kipindi hicho mimi Nyando naona mwanangu anachana nini. Naenda na bwana inakuaje mboi jirani yangu nini, lakini nikitoka lazima nipitie vitumbua kwa bibi mkubwa wake niende shule daily. Sasa katika kuokota siso zile nikaja kusikia bwana mwanao naye ni mwanangu ambaye tulikuwa tujawa washikaji. Katika pita pita lazima utapita gerezani. Kwenye hizo mishe lazima itafika siku utadondoka gerezani tu.
Sawa sawa.
Kipindi hicho ndo nakumbuka nilimuona Baisa. Baisa kapitia hizo haso pia.
Sawa sawa.
Yeah, lakini tulikuwa tujawa washikaji. Baadaye katika kwenda kwenda kwenye hii sekondari sasa nikawa sasa mimi nikapata mdhamini. Kwa sababu nilikuwa nacheza basket, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Kevin. Alinipeleka Gymkhana. Akanitambulisha kwa wazungu fulani, hao wazungu walikuwa wanacheza rugby. Sasa mimi Mungu saidia, nilikuwa napenda sana English. Yaani ndo somo langu pendwa.
Na wewe si mzee wa kutema mayai, mzee wa slang nini? Brother Mandy.
Amna sasa hiyo ina sababu yake, kwa sababu mimi Kiingereza mimi sijafundishwa kwamba nimejifunza darasani. Mimi Kiingereza nimejifunza kwenye katuni, kwenye mziki na kwenye movie. Au nikisikia tu mtu anaongea najisogeza neno fulani naliandika, naenda kwenye kamusi, najua kamusi unaijua wewe mwandishi brother.
Yes.
Naenda kwenye kamusi nafungua, hii inamaanisha hivi, ah okay. Na naunganisha sentence. Na yani najifunza ule mtindo ambao nimefundishwa kwenye kusoma Kiswahili, kujifunza kusoma ndio nilikuwa nautumia kwenye kujifunza Kiingereza.
Kwa hiyo likiongelewa neno fulani kwenye katuni na likalili, na nilikuwa nashukuru Mungu na uwezo wa kukalili sana.
Yaani ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda, kwa kilikuwa hakikupi shida.
Nakipenda, akinipi shida. Sasa wale wazungu wakanipenda, afu mimi si jamaa chembamba chembamba, akaniambia wewe utacheza wing. Na rugby unajua ni mchezo ambao lazima uwe tough nini jamaa fulani nini. Mimi nikaa nacheza sasa, tunaelewana, shift to the left, unaenda zile jamaa Kevin wakimwambia huku kala mizinga.
Walikupenda kwa sababu mlikuwa mnaelewana kwenye lugha. Shift right nao mbele.
Unajua zile. Sasa wazungu walipokubali katika mimi kuelewa elewa, wakaniambia ujiunge kwenye timu. Ndio nikajiunga kwenye timu ya rugby ya watoto ya miaka 17 ya taifa, wakaniandikisha. Ndio sasa hapo nikaona ya taifa ya Tanzania ya rugby.
Ya taifa. Bwana, huyu jamaa kumbe rafiki yangu sio mziki tu, lakini alishakuwa kwenye timu ya taifa kwenye mchezo wa rugby.
Yeah.
Kwa hiyo huyu bwana kumbe, jamani, watu wana vipaji vingi na tunatamani sana kuona watu ambao mna uwezo wa kuinvest kwa watu kama hawa. Tusikubali tukaona wanapoteza vitu vya msingi au vipaji walivyokuwa navyo. Kwa hiyo tujitokeze kuwa tunasaidia watu wa namna hii. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Ehe, twende.
Yeah, so kwanza waliniandikisha junior. Ilipo hadi walinitoa hadi kwenye gazeti actually ya The Guardian upcoming. Baadaye Watanzania wengi tukawa tunawahamasisha, naenda mtaani bwana nacheza rugby. Sasa mimi natokea Uswahilini, unajua kipindi hicho nakaa kwa washikaji. Nikamwambia bwana jioni mimi naenda Gymkhana. Wewe Gymkhana unaenda kufanya nini? Naenda kucheza rugby. Sasa ule rugby mchezo wa kizungu sio nakuua. Washikaji wanaogopa, lakini no, baadaye wakaanza kueleza jinsi ya mtu anapokuja na kupiga tackling ile, yani mtu naye anafundishwa aje tu akakugonga.
Yes.
Ina position yake, na binadamu kuna position fulani ukiangukia mwili huwezi ukaumia.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo kuna yale mafunzo. Baadaye Watanzania wengi akawa wapendi. Kwa hiyo Watanzania tukawa watatu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kevin alinipeleka wa mshikaji. Sasa baada ya mazoezi pale unapewa shilingi 20,000.
Kila siku
Ile. Nikasema hili si ndio chimbo? Afu na mimi mtaani unajua ile ngumu kumeza.
ngozi ya goti.
Sielewi baba. Na kipindi hicho
Kwa ikawa kila ukienda kwenye mazoezi, wakati wa kuondoka unakunja 20.
tu 20 unapewa na maji ya limao yale. Tukacheza kama miezi mitatu hivi, na bado tunacheza sekondari kule basketball. Tumeendelea, tumeendelea.
Sasa ulikuwa unaweza vipi? Ulikuwa unaweza vipi? Huko kuna basket, afu huko kuna rugby. Na nafikiri kwenye mazoezi muda huwa ni mmoja, kwa sababu basket huwa inajulikana ni kuanzia jioni na rugby pia ni majira hayo hayo.
True. Yeah.
Sasa ulikuwa unaweza una handle vipi hapa?
Kwa wale wazungu ilikuwa ni siku mbili kwa wiki.
Okay.
Jumanne na Alhamis ndo naenda Gymkhana.
Ambazo kule sasa ukawa unaomba dharura. Afu kuanzia Jumatatu na Jumatatu unaingia mzigoni, Jumanne uingii.
Jumanne siingi, Jumatano, Alhamisi siingii, Jumaa naingia.
Alafu Jumatano aise hapo ulikuwa una maintain vizuri eh?
Yeah, na jioni ndo kama hivyo, lazima niende kwenye mishemishe. Hasa kule Silta kule ni yule mzungu naye anayefanya kazi Silta alikuwa anafanya ni managing director. Naye kumbe akawa anakuja kule.
Akawa anakukuta.
Akanikuta kule akaniambia, wewe umekujaje huko? Nikamwambia mimi nipo kwenye junior team. Akasema unajua mchezo? Nikamwambia ndo nimeanza training kweli. Asa yule jamaa tukawa urafiki ukawa umesogea sasa, yule jamaa ananifahamu nini. Sasa siku moja kitu cha ajabu ambacho labda kimenisaidia sana kwenye maisha yangu, wakati ndo nimeendelea na sekondari, sasa tunakaribia kufanya mtihani wa taifa tuwaize form 4. Nikakutana na kipindi hicho kwanza naishi kwa washikaji huku na huku, si unajua. Nikakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Faisal Haj au Faisal H, kakake Spince Seseme.
Ah, okay, nampata yeye.
Huyo naye tulikutana kwenye harakati za basketball, kwa sababu mimi nilikuwa Tegeta, yeye alikuwa Jitegemee, watoto wa Ilala Zone.
Watoto wa Ilala zone.
Sasa yule mimi akawa mpinzani wangu. Hapo urafiki mimi na yeye ndo ulipoanzia, kwa sababu nilikuwa na mshikaji mbona anapiga ndwani kama mimi? Haiwezekani unamkaba mimi. Kipindi hicho tulikuwa tunacheza Don Bosco, na kipindi hicho Saigon alikuwepo kwenye oi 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 oi, big brother Saigon, I also respect to him.
Mzee oi oi oi. Shout out Saigon.
Shout out to big brother Saigon. Umeona alikuwepo kipindi hicho Mnyamwezi kitambo sana. Faisal baadaye tukaja kwa washikaji. Kwa washikaji Mimi nikamweleza situation ya maisha yangu. Faisal alikuwa anakuwa alikuwa na chumba cha uani. Nikaenda pale. Siku ya kwanza tunajua kishikaji, nikalala kakake na Spins, nikakutana na Spins, bwana vipi, nakwaje, poa poa, shwari nini.
Kaka yake na Spins.
Sasa kipindi hicho kulikuwa kuna disco la Bilcanas la shilingi 1000 lile. HK Hyperman.
Kipindi hicho cha HK.
Mkosi, kipindi cha HK Hyperman, long time ago my nigga.
Long time homie.
Basi Faisal akawa mshikaji wangu, wenyewe walikuwa na kundi lao linaitwa, kipindi hicho kwanza walikuwa na Brother Duli.
Dully Sex.
Yes, Misifus Camp. Faisal, Karama, kipindi hicho kama unakumbuka kuwa kuna dogo mmoja anaitwa Papa.
Papa anamkumbuka Shakers. One talk shake sana yule.
Sheke dogo mtumbadi sana yule.
Papa
Yeah, walikuwa na kundi lao kipindi hicho huko. Baadaye sasa ile nani ilivyo ili sambala, ni kusambaratika, kusema kama ilisambaratika, ila Ilala palianzishwa kipindi hicho, ilianza system ya macamp.
Camp, yes.
Kariakoo kukawa kuna macamp, Ilala, Temeke, nini nini, na ukichanganya na Zero Brain kwamba lazima mkutane Misifas Camp, Ilala Zone, Funikas team.
Sifas Camp hawa Ilala Zoni hawa huku
Hao walikuwaga watoto wa Kariakoo, hao wanaitwa sio wanaitwaje, watoto wa Kiarabu walikuwa wanatusumbua, walikuwa wanatusumbua sana.
long time majina huwezi kukumbuka yote. Walikuwa wenye watoto wa Kiarabu kule, si ndio walikuwa wana nguvu.
Vihela hela vipo. Alafu sasa si wabishi, unaona kama ile jinzi si hauna mpauko. Unaingia zako pale Amani, unachukua jinzi ya kawaida ya buku 2, unachukua jiwe la tofali lile, una jinzi unaiweka chini afu unaisugua pale katikati mpaka inapata mpauko, afu jioni unaupala fresh na una jinzi mpauko kama wao.
Bana, hizi harakati hawa watoto wakichua wakizisikia wanaona da kweli Mnyamwezi umepitia mambo mengi.
Au jinzi za kuchana chana zile tuna crazy jeans.
Crazy jeans zile au rockstar
Naingia Manzese tunachukua tu jinzi ya buku, viwembe vya shilingi 100 tu, haina hasara Mnyamwezi. Unajua na chana chana nini fresh, make style nzuri kama wao, mbona fresh and tunaishi nao yani.
unachana chana, alafu tunawazidi wao sasa
Alafu tunawazidi wao yani uchua, si unajua wanapagawa, alafu unaona da Wanyamwezi mbona wameulamba, alafu cha kiatu cha shilingi 3000 tu Kariakoo, saula saula ile ukikichukua ukikipiga omo nini fresh, mbona baridi.
na wakiona wanaogopa. Kwa sasa hapo, kwa hiyo ukawa sasa wewe umeamua kuambatana na Face.
Na Faisal.
Kwa ina maana wewe na Face sasa kwa ukawa uko wewe na Face na dili zenu za kule kule kwenda kupiga endiwani ndo mkawa mnaenda wote
Faisal kwa sababu alinipa hifadhi. Alinipa hifadhi. Mimi na Faisal, mimi home sasa tunaenda wote. Baadaye tukamaliza shule. Maliza form 4 kwa sababu tulikuwa cha mtihani. Maliza form 4 inakuwaje? Mnyamwezi sielewi. Huku na huku kuna huku. Katika story story Ilala pale ndo alipotokea Mr Blue, ambapo ndo mimi nimetia timu. Na Blue alikuwa ashatoka na Blue Blue kitambo.
kitambo hiyo sasa.
Sasa kipindi hicho cha disco la bukubuku ikawa ukitoka Ilala unawahi Club Asset shilingi 300. MC TID that time, long time ago man. Kipindi hicho TID ndo MC. Inspector Aaron kipindi hicho amelikamata jiji. Yaani
Inspector atamwambia nini mzee? Yani ni byebye yeketete
aye, wale watoto walikuwa balaa, umeona. Basi baada ya hapo bwana tamwambia nini bwana?
machepe mengi inspector nini mabelo namba namba
Tukitoka pale Club Asset tunaenda Bilcanas buku. Ukitoka Bilcanas lazima uende Slipway. Alafu kulikuwa kuna Bar One Masaki kipindi hicho, afu unamalizia Koko, mnakuja kumalizia Bilcanas, asubuhi kumekucha, mpo mtaani. Yaani haina kulala.
Mapopo
Mapopo hayo ndio akawa maisha yetu. Nipo mimi kipindi hicho pale Ilala. Sasa geto la Ilala nilikuwepo mimi, alikuwepo Faisal mwenye geto, mwanetu damu, kakake na Spinsi Seseme, alikuwepo Spinsi mwenyewe, alikuwepo Ali Kiba, King Kiba, ilo geto, na Karama P, na mwana mmoja wa kuitwa jina lake imetoka, ila tulikuwa wote ile geto.
Kakake na Spinsi Seseme.
Na pale ndo tukaanzisha kundi moja kipindi hicho, mimi Alikiba, Faisal na Karama, tukaanzisha kundi inaitwa American Boys.
American Boys.
Yes. Kipindi hicho Alikiba na Faisal wakafanya nyimbo moja inaitwa Chini ya Mawingu. Tupo chini ya mawingu tunalia, sijui nini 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 vumilia.
Faisal na Alikiba.
Faisal na Alikiba ika inapigwa pale Bilcanas kwenye disco la Buku.
Okay.
That time King Kong Chidi Benz alikuwa na nyimbo yake moja ilikuwa inaitwa Unaniacha hoi navokata mpaka mimi nachizika. Nacha hoi, nacha hoi, nacha hoi, hoi, hoi. Napenda unavyoshake your body, napenda unavyoshake your body. That time Chidi Benz bado hajahit.
Benzino simtoe kaeka miaka mingi
Benzino miaka mingi anakaa Ilala fleti, si tunakaa mtaa wa Arusha. Yaani majirani. Kwa Chidi akitoka kule anakuja anatupa hai maskani, tunapiga piga story nini nini. Pale kwenye geto kina Faisal ndo ilipoandikwa Cinderella.
kwenye geto la kina Faisal.
Faisal pale na Spince ndo andike ile verse.
Spince ndo aliandika verse ya
Spince alikuwa mkali wa freestyle Bill Connors that time. Kipindi hicho miaka hiyo Spince Seseme mdogo wetu yule.
miaka hiyo. Spince huyu Seseme alikuwa mbaya eh?
Sio wenyewe tulikuwa tunachana makaka zake, lakini yule dogo alikuwa ni mbaya.
Spince huyu
Spince Seseme alikuwa mkali wa michano Bill Connors. Alafu girlfriend wake kipindi hicho alikuwa Rehema, ndo alikuwa Miss Bill Connors. Dada mmoja anaitwa Rehema, baadaye akawa na dance THT na kinawa nani Mombeki, wakaanzisha hiyo THT na wakina wale Islam nani, that time ndo ilihit kipindi cha Marehemu Ruge.
Mutahaba, Mungu amweke pema.
Yes, Mungu amweke pema kwa sababu alikuwa na fight. Umeona? That time brother.
Kwa katika ile ngoma ya Cinderella Spince pale aliandika verse ipi
Ile verse ya ile nyimbo yote ile.
ya ambayo aliimba Alikiba?
Ile verse yake yeye. Na Spince kipindi hicho Sheta alikuwa anakuja pale asaidiwe kuandika.
Sheta huyu ambaye leo ndo Sheta Shetani.
Sheta, Sheta shetani mwanangu. Ana noma, it's true, ni ukweli, sio uongo na sisemi kwa ubaya.
Yes.
GMC, I don't know nani, what's his nini? Darasa. GM what whatever.
Yes, Darasa.
Yeah, nani the big man Darasa alikuwa anakuja kipindi hicho, ile ghetto kaja pale na kapata support ya game. Marappers kibao amekuja pale. Pale Bob Junior tumekuwa naye kipindi hicho mdogo. Bado hata haijulikani kama hata Sharobaro itaanzishwa. Sisi tunaye. Suma Rider kipindi hicho alikuwa na hit na nyimbo moja inaitwa My Lady. Yo my lady njoo kwangu mi.
Yes, naikumbuka.
Yupo kwa Adam Juma ameshoot video kali, alikuwa mtu wake. Sasa kipindi hicho Ilala Zone Mfunika tunasapotiwa na jamaa mmoja anaitwa Adam anaitwa Eddie Juma, Mwarabu mmoja hivi. Sasa hivi yupo zake wapi UK. Yeye ndo alikuwa anatusupport pale. Ambaye ndo alitupeleka Shinyanga huko kufanya show kwa Minazi. Yaani kitambo hicho kama hujafanya show kwa Minazi Shinyanga wewe hujapita hayo machaka.
Kwa watoto wacheka kwa chaka wasijifanye kwamba wao ndio kama Wakongo wenye shughuli.
Oya we, machaka sisi, machaka tumeyafanya sisi. Kuna sehemu moja tuliendaga Kahama huko, labda nikumbushe sana baadaye. Muda ulipita kana nilikuwa mimi na Baisa tuenda kupiga show. Unajua hapo yani unawekewa kamba tu bro. Yaani nafungwa kamba pale kwenye mti, nafungwa kamba pale kwenye mti, nafungwa hivi, mnapewa mic, watu wanaweka speaker, fanyeni show mgodini hapo. Afu watu wana hela yao, nchukua milioni ngapi? Milioni 3.5, chache che hapa, piga show hapo, afu mwana kala mabuti tu, yani mchafu kinoma, lakini mmetiwa milioni 2. Hamna sehemu ya kulala, ni matenti tu.
Yaani tajiri mwenyewe ukimwangalia yani yuko rafu, lakini ndo mwenye mzigo.
Lakini hela ipo. Chaka tu chaka, hiyo gari yenyewe inakwama, mnakunja suruali, mnapita kwenye tope, gari mnaiacha kilomita 10. Mnaenda mnapiga show, afu mnatembea na milioni 3, milioni 4, mnatoka chaka mnarudi hivi. Kwa hiyo tuko na riski kipindi kile maisha. Sasa hivi silami tu maisha mazuri nini, digital platforms zipo.
Ehe. Tuendelee na hapo sasa.
Sasa katika hii story yetu
Hivi kwanza katika Cinderella Spince Seseme yupo mule?
Spince SMS kwenye Cinderella kachana verse kabisa rasmi, kachana.
Kuna verse mule, okay, alikuwa ni Spince kumbe.
Yule ni Spince Seseme. Yeah, yule ni Spince Seseme himself, mdogo wangu namkubali sana. Ana baya, ana baya, mtu mzuri afu mtu mkali.
Okay.
Ile ghetto pale Ilala limetoa watu wengi sana. Sasa si kwao ghetto tulikuwa tunalala tunapangana hivi afu kwao hawatufukuzi. Umeona? Baba marehemu baba yao alikuwa ni mpiga gitaa wa Msondo. Fuatilia. Yaani ni blood. Huyu marehemu kwa story ambazo tumepewa sisi na wazee, marehemu TX Moshi William alikuwa ni best friend wa baba yao Seseme Spince, na amekaa kwenye ile nyumba ya pale Ilala. Yaani ile nyumba watu wametoka kitambo, toka wazee wetu wamekaa ile nyumba.
Okay. Kwa kumbe kwa kina Seseme pale kuna historia imetoa watu wengi pale.
Ile nyumba yani watu hawajui tu, ile nyumba imetoa watu kibao.
Chidi mwenyewe alikuwa anakuja sometimes tunashinda pale, tunakula ugali nini, tunapika fresh, anatania kina Faisal nini, anasepa, yani fresh home, na mlango ulikuwa ufungwi wa koridoni, muda wote mnaingia. Na kipindi hicho tulikuwa tunafanya hadi shakers hizi. Kuna jamaa mmoja alikuwa na Dennis Shakers kama unamkumbuka,
Dennis namkumbuka, alikuwa na rasta hivi.
kwa na rasta.
Alikuwa yuko Misifas Camp yule.
Yes, Dennis Shakers naye alikuwa mkali wa kushake Bongo Tanzania. Tulikuwa naye long time.
Wrong time sana.
Spince alikuwa mkali wa kuchana. Rehema alikuwa Miss Camps. Yaani vipaji vyote vilitokea pale kwetu. Alikiba tulikuwa naye kipindi hicho, na tulivyoanzisha hii American Boys tulikuwa sisi tuna haso kutafuta nafasi. Mungu ajabu sana. Kuna siku tumekaa usiku saa 8 tunasema tukipata nafasi ya kuonana na R. Kelly itakuwaje? Yaani tunamwaza.
Mmekaa wewe nani na nani na nani?
Mimi, Alikiba, Faisal na mimi Alikiba, Faisal na Karama. Kipindi hicho tuna kundi letu inaitwa American Boys. We mtafute, ukitaka kupata exclusive pia mtafute Faisal, kakake Spince Seme, utapata exclusive nzuri kwa sababu yeye ndio alikuwa kama kinara, kwa sababu tulikuwa pale kwao.
Kwa mmekaa tu mnakaa mnapiga story, lakini mnawaza kwamba kuna siku mnatamani muonane na R.
Tunamwaza R. Kelly kwamba tukikutana naye R. Kelly, ya R.
Kelly.
Kelly. Alafu Mungu si wa ajabu, mwanetu kapata nafasi kaitwa na R. Kelly. Mimi kuna siku nimekaa hivi nikafikiria nikasema, ah, kweli Mungu hivi anaikumbuka hali kweli? Sijui, lakini maybe anaweza kaa anaikumbuka.
Yes.
Anaweza kaa anaikumbuka. Akaenda kakaa naye meza moja, kashia naye chakula, kafanya naye ngoma.
Lakini ni dream ambayo mlikuwa nayo. Yaani mlikuwa kama crew
Tuliwaza hata Cinderella haijatoka kipindi hicho.
mnawaza hicho kitu.
Tunawaza hicho kitu na tulikiongeaga. Hadi kuna siku nikutana na Faisal nikamwambia nakumbuka kuna siku tunawaza tuje tukutane na R. Kelly. Akasema na nakumbuka mwanangu. Nilikutana na Ali nikamkumbusha.
Alafu katika crew yenu Alikiba amefanikiwa kufanya naye ngoma.
Vibaya.
Sio tu kukutana lakini kufanya naye kazi pia.
Exactly. Na kuishi naye kabisa jumba moja.
Alafu kazi kubwa.
Yeah. 180 bonge ya ngoma.
Sawa sawa.
Imehit duniani. Sasa katika pita pita hizo kikapu, Faisal mshikaji wangu, haso haso rugby. Zile rugby wakawa wananichukua sasa, tunapanda flight tunaenda Arusha. Nikawa napata experience ya flight sasa.
Mnachukua pipa sasa.
Pipa wananilipia ndege. So unajua jamaa mmoja naye ni kumbe ni kwa sijui katika mmoja wa wachezaji rugby wale jamani, deputy ambassador wa United Kingdom. Yaani balozi msaidizi wa ubalozi wa Uingereza hapa Tanzania. Alafu mshikaji anakuja na baskeli tu. Anakuja anafanya mazoezi anaondoka na kibaskeli. Sasa yule mimi nikajenga naye urafiki afu nilikuwa sijui.
Na wala naye hakukusanua kwamba yeye ni
Akunisanua yeye nani? Sasa kananiuliza, "Oh, umemaliza form 4?" Nikamwambia, "Eh, nimemaliza." Kaniambia, "Unataka ufanye nini?" Nikamwambia, mimi niko na ndoto ya kuwa journalist. Kwa sababu ni kwa nini unataka kuwa journalist, mwandishi? Nikamwambia kwanza napenda kusafiri, nitasafiri different places, napenda kujifunza lugha tofauti, nitajifunza lugha tofauti, cultures na nini. Umeona? Baadaye akaniambia okay. Akaniambia vipi, una mpango wa kuendelea kusoma? Nikamwambia sina uwezo. Akanipa business card yake. Akaniambia nitafute utakachotaka kusoma then najua nitakusupport vipi. Okay, mimi nikachukua business card nikaweka nikaondoka zangu. Sikuitilia maanani. Kuna siku sasa nimekaa maskani, unajua nimepigika mazoezi kule si Jumanne na Alhamisi. Siku hizi chache hizi nakuwa na ile 20 ndo natumia sometime na washikaji home nini, si unajua. Kwa hiyo nachukua 40 kwa wiki. Hela imekata sasa siku kama siku ya Jumatano nimekaa na washikaji pale Ilala Zone Funika. Sasa nikajisearch kwenye shati hivi nikatoa, nikaona hii business card. Kuna mwanangu mmoja yuko anaitwa Barafa, Halid Barafa. Ni wauzaji wa kuku wakubwa sana Ilala pale wanajulikana. Huyo mshikaji sasa hivi yupo Italy, miaka mingi sana. Akaisoma kama deputy ambassador, kama wewe deputy ambassador unajua nani? Sasa mimi kipindi hicho sina najifunza na lugha, kuna maneno mengine siyajui.
kwa bado ulikuwa kuna baadhi ya maneno yaelewi.
Deputy maana yake nini? Akafuatilia. Akasema kweli, pigia wewe mjinga nakusaidia huyu. Kweli nikampigia simu akaniambia tukutane mazoezini kesho. Kweli nimefika pale mazoezini naye kashawahi kaja kibaskeli chake. Na mimi nataka kusoma nini? Mimi nataka uandishi wa habari. Yaani nimemaliza 4. Inabidi nifanye 5 na 6 lakini hela sina, bora nisomee tu mambo ya uandishi wa habari. Kaniambia ah. Nikamwambia lakini mimi nataka nisomee diploma, sitaki certificate.
Diploma nikiifanya itakuwa ni nzito zaidi. Akaniambia sawa, kafuatilia gharama. Kweli nikaenda nikafuatilia gharama chuo cha DSJ pale. Nimefuatilia gharama, nikaambiwa kipindi hicho ilikuwa 2 million and something. Akaniambia pia, akaambia kwamba mimi ni guardian wako. Yaani ni mtu ambaye ni guardian na ni kama mlezi wangu.
Yes.
Basi nikafika pale chuoni kweli, nikaonana na mkuu wa chuo nikamueleza, akaniambia, ah, huyu deputy ambassador. Nikamwambia eh. Sema okay, akanipa gharama kila kitu, nikaondoka. The next day nikakutana naye kule, nikampa kasoma, akaniambia are you sure? Nikamwambia yes I'm sure. Akaniambia okay, basi next week nifuate asubuhi saa 4 then twende. Kama masiara tu. Kweli mwanangu, asubuhi mimi nimevaa tu. Afu yani kipindi hicho unajua nilikuwa nimepigwa sana na maisha kwa sababu nilikuwa nakaa kwa mshikaji afu sina chochote. Nimevaa tu kipensi changu, nimevaa vindala. Kikaoshi kimekatwa humu, nywele zangu tim tim. Kaingia Umoja House pale. Ah, walinzi wananiambia, "Wewe unaenda wapi?" Nikamwambia mimi na appointment na Mark. Mark, eh. Nikamwambia hapa business card yake. Hebu ondoka hapa, hatutaki watu wachafu. Nikamwambia hamna kweli brother, mimi na appointment na Mark, huyu jamaa anaitwa deputy ambassador, waziri msaidizi, huyu nini, balozi msaidizi. Kweli wakapiga simu kule, akamwambia kuna kijana anaitwa nani? Nikamwambia kipindi hicho sasa natumia jina la Kikristo la ambayo nimepewa upande wa mama. Unajua upande wa mama ni Wakristo Sabato. Kwa hiyo naitwa Alpha Maduhu Kilulu. Yeah. So nikamwambia yupo wapi? Yupo Alpha hapa. Basi akamwambia ni kijana wangu huyo. Acheni aingie.
Wale jamaa sasa ndo kumbe kweli.
Ah, sasa wewe. Akamwambia kijana, mbona upo hivi? Huyu ni unajua unaenda kuongea na nani?
Unajua una appointment
Huyu ni nani? Nikamwambia mimi brother, kusema ukweli, jinsi maisha yalivyonipiga, yani mimi hapa, yani mimi hizi ndo nguo zangu ambazo nimeziona safi. Kwanza hapa sielewi, sijala toka jana nikikwambia. Huyu jamaa anakuja kuonana naye kwa sababu anataka kunisaidia mambo ya kusoma. Jamaa akaniambia okay, basi ingia. Kweli nikaingia pale, kuna jamaa mmoja kanipeleka kanipandisha lift. Kuna vyumba vyumba nimeingizwa hata sielewi, nikajikuta tu nipo ofisini namuona huyu hapa. Hapo hata sijui mlango, nikiangalia mlango nilioingilia sielewi nimeingilia mlango gani. Nikakuta kuna meza moja ndefu imejaa vyakula nini, ma breakfast nini, self service. Akaniambia una njaa? Nikamwambia I'm starving. Akaniambia okay. Your English is good. Nikamwambia yeah, I'm learning. Kipindi hicho nilikuwa na kidaftari changu na kikunja na kiweka mfukoni hapa na peni. Kisikia neno fulani naandika, napitia pitia.
unapitia pitia.
Na napenda lugha. Basi. Tukaenda akanishusha sehemu kwenye ile meza, kwa kuna sehemu ya kushuka hivi, akaniambia chakula chochote unachotaka. Mtoto wa Kiswahili tena.
Mtoto wa Kiswahili.
Ah. Sijui nilimtia aibu yule baba siku ile, Mungu anisamehe. Sasa hivi nikikaa nikifikiria nasema sijui kwa utoto. Maana nilikula mpaka nilibeba. Na nikamwambia mimi naomba kubeba. Na alichokuwa ananipendea mimi, mimi nilikuwa naomba na kwa
Ulikuwa uko real. Yaani unachokitaka unaomba afu huoni aibu.
sababu alikuwa kuna siku, yeah, kwa sababu kuna siku aliniambia nataka nikulipie taxi, tulikuwa tunatoka mazoezini. Yeye anaendesha kibaskeli, mimi niliumia enka. Akataka kunilipia taxi 20,000. Mimi nikamwambia hapana, usilipe 20,000. Bora unipe mimi 20,000. Nipande daladala public transport, nifike, ila inayobaki nisaidie huko, inisaidie kula kusurvive.
Nisaidie nyumbani.
Mimi utanilipia 20,000, 20,000 nitafika, then what am I going to do? Kwa hiyo nilikuwa nipo honest naye, simfichi. Ajue nipo katika situation gani. Basi nikabeba misosi mingine, nikamwambia naomba nibebe. Akaniambia beba, muda breakfast yenyewe ulikuwa umeisha pale. So unajua pale ni ubalozini Umoja House.
Kwa hiyo yani pale vinatolewa sasa.
Eh, vinamwagwa vile. Sasa vinamwagwa wakati mimi mtaani na washikaji kibao wanangu akina Sesema akina nani na nani nani, si unajua. Mimi ndo nikawa nabeba sasa mazaga pale napeleka mtaani. Wanangu wakaona kila siku naenda na mazaga. Eh, wewe unatoka wapi? Nikamwambia Gymkhana hii. Ndio sasa nikawa kwa inspire washikaji wa Ilala sasa.
Okay.
Baadhi na wenyewe wakawa wanakuja na wafundisha fundisha. Faisal naye akawa anakuja. Nimecheza naye Faisal rugby. Eh, akawa anakuja tunacheza wote. Baadaye mimi yule balozi mpwa wake anaitwa Catherine alikuja kutembelea Tanzania na mdogo wake anaitwa Mark, anaitwa James. Ikaja kugeuka baadaye yule mimi akaja kuwa girlfriend wangu.
Mdogo wake na yule balozi, mpwa wake na yule balozi.
Mpwa wake yule balozi. Yes. Kwa sasa ikawa mimi kule Slipway kwenda na chuma ya ubalozi nini na mtoto akishua.
Ukawa kama umepata upepo mwingine.
Nika kama upepo fulani hivi, si unajua? Nikaa na date na yule mtoto wa Kiingereza na yule jamaa pia, afu pia walivyokuja mimi ndo nilikuwa kama mtu wa kuwazungusha bongo hii, kuwapeleka wapi nini, pesa zote wanikabidhi mimi, lugha tunaelewana nini.
Au labda kwa sababu ya wepesi wa kuelewana. Okay. Lugha mnaelewana.
Kwa hiyo nikaja baadaye ka turn up yule akawa girlfriend wangu. Balozi akai approve akasema that's good, tena kwa boyfriend girlfriend na Alpha itakuwa it's good.
Na alijua kwamba wewe unatoka na mpwa wake, lakini akakunjua nafsi.
Alijua baadaye akai approve. Alikunjwa nafsi akai approve. Mimi sasa nikitoka chuo namfuata yule binti pale kwao Masaki. Nachukua gari ya ubalozi, namchukua na yeye na mdogo wake. Nazunguka nao mchana kutwa hadi jioni. Tunaenda mazoezini kama ni siku ya mazoezi. Kama sio siku ya mazoezi tunaenda nyumbani kwao, tunapika dina. Tunakula. Na mimi sasa ikawa sasa Ilala kurudi kawa nadra.
Si ushashusha mabegi tena kwa mpwa wa balozi.
Sasa ile slip ile baisa akawa ananiona, bado hatujawa washikaji. Akawa ananiona mwana mmoja nimesuka manywele nini na girlfriend wa kizungu chana nini. Who this nigga? Nigga nani?
Ikawa kama inamshtua kidogo
Ilimshtua. Yeye mwenyewe baadaye alikuja akaniambia. Akaniambia yeye mwenyewe alidecide kwamba nataka huyu nigga awe kwenye group yangu.
kutokana na ule unyamwezi.
Na mimi nilikuwa solo, sina ushikaji yani. Na kipindi hicho ukitoka Bilcanas ukishapanda pale usafiri. Sasa mimi pale Bilcanas kanakuja na gari ya ubalozi.
Una drive mwenyewe
Na drive mwenyewe na mtu wa kizungu. Tunaingia mle ndani, good time, tukitoka pale nabeba na washikaji wengine. Slipway.
kwenye shibombo.
Kwenye bombo nini mamziki mara sijui bawani mara sijui yani mimi na yule mwana yule mwana. Sasa na face naye si mwanangu. Tunaboo pamoja. Umeona? Baadaye imeendaenda yule akawa ameondoka ameenda kuanza chuo.
Yule sister du.
Yule sister du. Mimi nikabakia na Mark hapa. Sasa kipindi hicho tumebaki na Mark. Mimi nasoma chuo lakini na zile flight za kwamba Kenya kwenda kucheza Safari Sevens. Baadaye mimi nikapandishwa nikaweka timu ya taifa ya rugby sasa kubwa ya wakubwa. Tulikuwa Tanzania wawili tu, mimi na mshikaji anaitwa Kevin alikuwa anakaa Msasani.
Hiyo timu ya taifa unajua tunaiongelea.
Ya taifa ya rugby Tanzania. Nikaja nikaujua na The Guardian, lipo gazeti nitakuonyesha. Proof kabisa.
Dai bwana wewe kweli kweli umepitia mambo mengi sana.
Umeona? Kwa hiyo tukawa tunapanda flight South Africa, nacheza rugby Safari Sevens zile tunazicheza ma tournament madogo madogo, tunaenda Moshi, Arusha. Yani ndo mimi sasa nikaanza kuzoea sasa ile lifestyle. Na nikaanza kujifunza na mimi lugha, nikawa na confidence sasa ya kuongea na nini. Nenda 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 nenda, ndo baadaye kulikuwa kuna fiesta Arusha. Hapo nimeirusha kidogo story. Tumeshakuwa washikaji, tulikuwa washikaji, baadaye tuka link up mimi na Baisa, akajua na mimi nafanya mziki na nini.
Kwa baadaye alivyokuwa anatamani uwe kwenye crew yao.
Tunakutana pale, tunaonana. Baadaye alinivuta.
Baadaye kaamua tu akuvute kwamba bwana itabidi wewe.
Alinivuta, akaniambia bwana mimi nataka uwe kwenye crew yangu ya micharazo.
Kipindi hicho crew yake inaitwaje?
Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Mapozi Inc.
Mapozi Inc.
Yeah. Kipindi hicho Mapozi Inc ipo fire. Kwa kina Jocelyn.
Fire kwa kina Jocelyn ghorofa hiyo.
Mapozi Inc imeanziwa pale. Sasa mimi nikikuta pale Mapozi Inc ndo inakufa kufa, amehamia Magomeni Mwembe Chai. Ndo imebadilishwa jina inaitwa Micharazo.
Je, wajua maisha ni safari ndefu iliyojaa misukosuko na nyakati zenye furaha. Yote hayo utayapata kupitia kipindi chako pendwa cha Mapito hapa hapa Buko Media, na hosti wako ni Thomas Njenga.